Yep guys, karibuni sana kwenye YouTube channel yangu. Kama ilivyo ada, tunaendelea na simulizi ya watu 10 wanaotafutwa sana duniani, na siku ya leo naleta kwenu simulizi ya mwamba anayetambulika kwa jina la Alex Flores. Karibuni sana. Kumbuka kama wewe ni mgeni kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Karibu. Alex Flores alizaliwa mnamo mwaka 1975 mwezi wa 7 tarehe 18 kutokea nchi inayotambulika kama Honduras. Flores anatambulika kwa makosa ya uuaji na ubakaji na aliweza kufanya makosa haya katika nchi ya Marekani. Japokuwa ni mzaliwa wa Honduras, ila alifanikiwa kwenda nchini Marekani sehemu moja inayotambulika kama Philadelphia na kuweza kufanya kazi kwa bosi wake mmoja aliyeweza kumwajiri nchini Marekani. Na bosi huyo alikuwa na mwanaye wa kike, kipindi hicho alikuwa na miaka 5. Mtoto huyo wa kike alitambulika kwa jina la Ilarian De Jesus. Na Flores anashtakiwa kwa kumbaka na kumuua binti huyo. Ila Flores ana asili kutoka nchi ya Honduras. Pia ana alama kubwa sana shingoni mwake ambayo alama hiyo aliipata baada ya kufanyiwa operation kutokana na kukumbwa na kimbunga kikubwa mwaka 1998 katika nchi yao ya Honduras na nchi zinginezo ambazo zilikumbwa na kimbunga kikubwa sana kinachotambulika kama Mitch. Alex Flores mwaka 2002 ndipo alipoweza kufanya tukio lake la kuweza kumbaka binti huyo mdogo kwa jina la Ilarian De Jesus, na mwaka huo huo FBI waliweza kumrekodi kwenye taarifa zao kwa namba 487, ila mpaka sasa amebakia kuwa ni miongoni mwa watu 10 wanaotafutwa sana duniani. Na FBI wametoa donge nono la kiasi cha shilingi milioni 1 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na bilioni 2.3 za Kitanzania. Hivyo kwa yeyote atakayeweza kumuona au kutambua alipo Alex Flores anaweza kujipatia donge neno hilo. Simulizi hizi zinatufundisha vitu vingi sana mbele yetu, na ndiyo maana nazidi kuzileta kwetu hasa katika kizazi hichi, kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi. Tunaona kuna masuala ya afya ya akili, na najaribu kusema tu kwamba afya ya akili haikuanza leo na sio kwamba ipo tu Afrika, bali ipo kwenye mataifa mbalimbali, hata mataifa ya wenzetu walioendelea pia ipo. So hiyo ni story fupi ya mwamba anayetambulika kama Alex Flores ambaye anatafutwa sana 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 na shirika la ujasusi kutoka Marekani FBI. Hivyo kwa yeyote atakayeweza kumuona au kutambua alipo, anaruhusiwa kutoa taarifa hizo na kuweza kujishindia donge nono la kiasi cha shilingi bilioni 2.3.